Hichi sio chama cha viongozi, hichi ni chama cha wananchi, ni chama cha wanachama. Nanielewa eh? Na ndio maana baada ya uchujaji wote majina yakishapatikana yanarudi kwa wanachama kupiga kura. Zamani tulikuwa tunachaguliwa na watu 30, 40, 50 mpaka 100, si ndivyo? Mara hii watu wangapi? 1000 na tunakirudisha chama kwa wanachama. CCM oye! Kwa hiyo wale waliodhani kwamba mimi nitabebwa na katibu wa idara ya uenezi, mimi nitabebwa na mwenyekiti wa mkoa, mimi nitabebwa na mwenyekiti wa wilaya, mimi nitabebwa na mkuu wa wilaya, mimi nitabebwa na makamu wa pili, sahau. Wewe bwana, pambana na hali yako. Inawezekana makamu wa pili au ndugu yangu Mbeto au na wengine kule juu, pengine hata hawakujui sana huko kwenye jimbo. Hawa walioko kwenye jimbo wanaokwenda kukupigia kura, wanaokupitisha, hawa ndio wanakujua vizuri. Kwa hiyo sisi usitubebeshe jumba bovu. Hapana. Hicho kitu kama unakusudia kufanya hayo, usije ukapoteza fedha yako hata shilingi 100 kwa ajili ya jambo hilo. Nimeambiwa hapa rafu zipo zinaendelea endelea huko, lakini nawaambia hichi chama ni cha wanachama. Kama una fedha na unahisi hizo fedha unataka kuzitumia kwa ajili ya chama, peleka kwa katibu pale, mpelekee tu katibu Mula, mwaminifu sana huyo. Mwambie katibu Mula, bwana, niko na milioni 20 na kusudia kuimarisha chama. Tena utapata faida mbili kubwa. Ya kwanza, chama mpaka taifa kitakutambua kwamba wewe umetoa fedha kwa ajili ya chama. Lakini la pili, utekelezaji huo utakaokwenda utakuwa unasimamiwa na katibu na mwenyekiti. Maana si atakutuma nenda katoe kafanye kitu fulani, mwenyekiti ataenda, katibu ataenda na wengine wataenda. Kwa hiyo wewe utakuwa uko under control. Fedha zako umezitoa, lakini zinasimamiwa na kila mtu anaziona. Lakini wale ambao wananunua bodaboda kusambaza watu usiku, kusambaza fedha usiku, hiyo sio sawa. Tutafute utaratibu wa kuwaaminisha viongozi hawa ambao watakujadili. Si wanakujua miaka 5, yaani miaka yote hukufanya. Hii wiki ya mwisho ndio unahangaika. Hey, nitawashangaa sana kama huyo ataingia kwenye tatu bora. Lazima tuambiane, chama tunafahamu, tuna taarifa ya kila jimbo, tuna taarifa ya kila mtu, hasa sisi viongozi. Taarifa zetu zipo. Huyu kwenye eneo lake alikuwa anafanya jambo gani, na huyu kwenye eneo lake alikuwa anafanya kitu gani. Waliofanya watakuwa minalfaidhina hao, wasiofanya watatusubiri. Wasiofanya watatusubiri. Hakuna aibu kwenye hili. Lazima tujenge chama imara. Hatuwezi kujenga chama cha watu wababaishaji. Hili jambo, ndugu viongozi, mimi nimeamua kuzunguka wilaya zote 12. Leo hii itakuwa ni wilaya ya 6 kuyasema haya, kwa sababu hichi chama lazima tujenge nidhamu ya chama. Yule ambaye atapata uongozi kwenye chama hichi ajue kwamba natumikia watu. Yule ambaye anatumikia mtu sio sawa. Yule anayetumikia watu wote, huyu ndio kiongozi ambaye tunamhitaji.